Ben Pol amefanikisha kuua ndege wawili kwa jiwe moja, na hii ni kutokana na kile ambacho amekipost katika akaunti yake ya Instagram. Story ya kwanza ni kwamba huko nyuma TID aliibuka na kusema kwamba Ben Pol, Ommy Dimpoz na wasanii wengine watatu ni miongoni mwa wasanii wabovu kabisa katika muziki wa Bongo Flava, yani hawakubali hata chembe. Sasa sijui ni kwa nini TID alisema hivyo, lakini inaonekana ni kwamba ni kitu ambacho hakuwa serious, labda alikuwa anatania, kwa sababu Ben Pol alikuwa na show siku ya Ijumaa ambayo aliipa jina la Groove Harmony, ambapo alitumbuiza pamoja na wakongwe kadhaa akiwemo AY na Mwana FA. Na yeye mwenyewe TID pia alipanda jukwani kumsupport Ben Pol. Katika caption ya hizi picha ambazo ameziweka, Ben Pol ameandika kama conversation fulani, kama mazungumzo kati ya TID na yeye. Akaanza kwa kuandika, TID anasema, "Ben Pol, you are the best R&B singer," kwamba Ben Pol wewe ni mwanamuziki bora kabisa wa R&B. Alafu Ben Pol akajibu, "Haiwezekani, mimi huyu huyu." Alafu TID akasema, "I'm telling you," kwamba anakuambia ni kweli, na wote wakawa wamecheka. Kwa hiyo hii ni conversation ambayo ameiweka kutuonesha kile ambacho pengine walizungumza katika stage, na hii inamaanisha kwamba kile alichokisema TID amekifutilia mbali, na sasa anamchukulia Ben Pol kama mmoja wa wanamuziki bora kabisa wa R&B hapa nchini Tanzania. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kilimsababisha aseme hivyo, na leo hii amesema tofauti. Lakini kuhusu Ommy Dimpoz vile vile, Ommy tulimuuliza na Ommy akasema kwamba hawezi akabishana sana na kauli hiyo ya TID, lakini ambacho anaamini yeye ni kwamba TID ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa hapa Tanzania na anamheshimu kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo hakuwa na hard feeling yoyote. Hiyo ni story moja kwamba TID amekanusha kila alichokisema mwanzo kuhusiana na Ben Pol. Sasa katika hiyo story Anerlisa mpenzi wake na Ben Pol amecomment. Story ni kwamba wiki hii kuna watu wanavumisha eti Ben Pol pamoja na Anerlisa wameachana. Hizo ni story ambazo zimeandikwa katika page mbalimbali za udaku na baadhi ya watu wanaonekana kuziamini, lakini kwa hiki ambacho amekiandika hapa Anerlisa na Ben Pol kujibu, story hizo sio za kweli hata kidogo. Anerlisa ameandika hapa katika comment akisema, akiweka emoji tatu za kucheka, akimaanisha anajua kile ambacho TID alikisema kuhusiana na mpenzi wake, na kusema "Yes, you are the best my love, endless love," na kuweka emoji hizo nyingi kwelikweli za love, kwamba Ben Pol ni bora kabisa katika kila anachokifanya na kwamba anampenda mapenzi ambayo hayatoisha. Unaona eh? Na Ben Pol akawa amemjibu hapa mpenzi wake akisema, "Thank you baby, I appreciate your support always, na kupenda," kwamba anashukuru sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akimsupport katika muziki wake, na ushahidi tunao. Anerlisa ni mwanamke ambaye yuko so proud na kila ambacho anakifanya Ben Pol kama mwanamuziki, yani ni shabiki. Unajua kuna watu wengine unaona kabisa mtu ni mpenzi wake ni mwanamuziki but sio shabiki wa ngoma zake, yani ushawahi kuona eh? Lakini kwa Ben Pol na Anerlisa ni tofauti, yani watu wote wanaweza wakamwacha Ben Pol, lakini mtu ambaye hawezi kuondoka huenda ni wazazi wake Ben Pol pamoja na Anerlisa. Hawezi kuondoka na wataendelea kumsupport kadri watakavyoendelea kuwa pamoja. Watu wamecomment hapo chini kwa kile ambacho Anerlisa amemwambia mpenzi wake, wanasema wanaosema mmeachana sijui wataweka wapi nyuso zao. Mwingine anasema tutaambia nini watu sisi tuliosema mmeachana. Huyu anasema Anerlisa wa Mbeya wanahangaika saizi, amkeni amkeni bana. Huyu anasema wanaosema mmeachana wataweka wapi sura zao, awe mkomeshe, nikomeshe wa Mbeya wifi. Unaona? Kwa hiyo watu wamefurahi, wale ambao walikuwa wanahisi kwamba hizi rumors za kwamba zinazosambazwa mtandaoni kwamba wameachana hazina mantiki, hazina maana, hazina kichwa wala miguu, basi zimefikia mwisho, kwa sababu iko wazi kwamba Ben Pol na Anerlisa bado wanaendelea kupendana kwa kiasi kikubwa sana. Na sijui nani ambaye alianzisha hizi rumors ama ni kitu gani ambacho kimesababisha watu wakaanza kuongea, kuwazushia lovebirds hawa kwamba wameachana. Well, they are wrong. Ben Pol na Anerlisa bado wanapendana. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.